Good morning, my good family, my good people. Today being the 12th day of July 2026. And as I promised you, I'll make sure each and every day I feed you with the information or the bold headlines on our newspapers. Kama kawaida, niliwaambia huwa tunaangazia gazeti kubwa tatu, tukianza na gazeti la The Standard, gazeti la Sunday Nation leo ikiwa siku ya Jumapili, na vilevile gazeti la Taifa Leo. Ndiyo magazeti ambayo tutakuwa tunayaangazia siku ya leo. Before I continue, please consider a subscription as I display all the papers so that unaona ni kipi kile ambacho kimepewa nafasi katika kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo. Thank you for your subscription. Nilikuahidi kwamba lazima ni make sure unapata taarifa zote vile ambavyo zinaibuka. Twende kazi. Nianze na gazeti la The Sunday Standard, gazeti ambalo linaogopwa sana na serikali. The Sunday Standard wanasema a day of mayhem. Mbona wanazungumzia kuhusu a day of mayhem? Wanazungumzia yale ambayo yalifanyika katika barabara ile ya Ol Kalou wakati ambapo uchaguzi mdogo unatarajiwa kufanyika katika eneo lile la Ol Kalou in the course of this coming week, that is on Thursday tarehe 16, actually 4 days from today. Uchaguzi utafanyika katika ile ama lile bunge la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua. So jana katika gari ama wakati ambapo gari la DCP lilikuwa linaendelea na kampeni zake, wahuni walijitokeza wakiwa wamejifunika uso ama nyuso zao, wakiwa na mipini na wakiwa pia na mabunduki, wakapiga risasi juu na vilevile kuvamia gari la kampeni la DCP, swala ambalo limeangaziwa katika ukurasa wa mbele mwa gazeti la The Standard. Sasa wanasema kwamba wanasema hivi, if I may be, I quote what they have written, wanasema the procusers wanasema kwamba violence and gunfire yesterday along Gilgil Nyandarua Road has cast a dark shadow over the Ol Kalou parliamentary by-election. There was a reported high-speed chase as masked armed men suspected to state operatives accosted DCP campaign entrance. Sema kwamba walivamia gari hilo la DCP. Anasema kwamba ending in a dramatic crash, the escalating chaos underscores the enormous political stakes in a Peter UDA DCP proxy war, that is the by-election seat that is yenye inafaa kufanyika in the course of this coming week. By the way, inakuwa suspected kwamba ni serikali inatumia wahuni kuwa intimidate wale watu ambao ni wapiga kura wa huko, hasa wale ambao ni wanachama wa chama cha DCP. Actually, that is the reason why uliona Rigathi Gachagua alikataza Linda Mwananchi kwenda kufanya kampeni pale, because serikali inangoja watu waende wafanye kampeni pale ndiposa ianze furugu. Gazeti la The Sunday Nation, picha kuu ambayo imeangaziwa pale ni picha ya Gachagua. Wanasema kwamba why Gachagua allies want him to face Ruto. Remember, Gachagua ako karibu kumaliza siku 45 ambazo alisema kwamba ni retreat ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya tofauti tofauti akiwa pale nyumbani wa Munyoro. Na amesema kwamba viongozi wengi wamefika pale, amezungumza na watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, na kile ambacho wanamwambia ni kwamba asimame amenyane na Ruto. Lakini for sure, I guess you know and I know, Rigathi Gachagua is not eligible. Hata akisimama, sidhani kama watu wanapenda Rigathi Gachagua. The only thing people wanapenda Rigathi Gachagua ni asaidie kumtoa Ruto. But I'm very much sure people don't like Rigathi Gachagua. They even like Ruto more than Rigathi Gachagua. Only that we want him out, and the only person who can help to do away with Ruto is Rigathi Gachagua. Wanasema pale kwamba wale watu ambao wanaenda pale wanamwambia amenyane na Ruto, lakini kumbuka kwamba alikuwa impeached. Sasa hajui ni option gani ambayo atachukua. Ukiangalia upande mwingine pale wa kushoto mwa gazeti, Ballot for the Rich, wanasema kwamba uchaguzi wa 2027 ni uchaguzi ambao ni wa matajiri peke yake, kwa sababu kama huna pesa hata kampeni itakukalia ngumu. Wanasema kwamba spending for the president, MPs and MCAs. Sasa 2027 wale ambao ni maskini hohehahe itakuwa vigumu kusecure their seats in various positions. Ukiangalia upande wa juu wanazungumzia kuhusu the Catholic Movement challenging Pope Leo, sema kwamba kuna ibada na vilevile uaminifu katika kanisa Katoliki ambao unamtatiza Pope Leo wa 14. Ukiangalia gazeti la mwisho ambalo ni la Taifa Leo pale, wanasema hivi: ni kura za wazito, ni kura za wazito. I guess nimeangazia taarifa hiyo katika gazeti la The Sunday Nation. Wanasema mwongozo wa IEBC kuhusu kiasi cha fedha wagombeaji urais watatumia waonyesha huu sasa ni mchezo wa matajiri. Anasema kwamba mambo na uongozi sasa ni matajiri tu watakuwa wanamenyana. Ukiangalia pale chini ni helikopta ambayo ilikuwa inapaa pale Ol Kalou. Nadhani kwamba hapo ni Ol Kalou. Anasema huku uchaguzi mkuu wa mwaka ujao ukiendelea kujongea karibu, wadadisi na wa masuala ya kisiasa wanakubaliana kwa jambo moja: uchaguzi huo utakuwa wa gharama kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini Kenya. Wanaonya kuwa bila utekelezaji kwa sheria wazi kuhusu fedha za kampeni, uchaguzi utatawaliwa na nguvu ya fedha badala ya sera. Anazungumza kwamba utakuwa uchaguzi wa matajiri. Ukiangalia upande wa chini mwa gazeti, utiifu wa kanisa kwa Baba darubini, anazungumzia kuhusu vile ambavyo kanisa linatii amri. Upande mwingine, ajabu serikali kugeuka adui wa msitu. Kumbuka kwamba serikali baadhi imekuwa ikivamia misitu mbalimbali, wakijenga nyumba zao pale. Kwanza Ruto ndiye amekuwa akinyakua misitu akisema kwamba anajenga State House na vile vile mambo mengine ya serikali. Ukiangalia upande mwingine ni takwa jipya la Amerika kwa Iran. Amerika inasema kwamba Iran itangaze bayana ama wazi kwamba Strait of Hormuz ipo wazi. Upande wa juu mwa gazeti ni kuhusu nitakabidhi Uhuru ripoti ya mlima. Rigathi Gachagua jana alisema kwamba watazungumza na Uhuru na vile vile mkutano wao nadhani unaweza fanyika leo. Nitakuwa nakupa taarifa moja kwa moja in the next video. Nisikia kwamba taarifa huenda wakakutana leo asubuhi, so nitakupa taarifa. Uhuru ana, I mean, the former deputy president Rigathi Gachagua anasema ripoti ambayo ameikusanya pale Wamunyoro ataipelekea the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, na akasema kwamba watafanya kazi pamoja. Upande mwingine pale ni kuhusu spoti, kocha Garcia adai alikosa bahati tu. Kumbuka kwamba leo kuna mechi mbili, tufunge nusu fainali tuingie, ama tufunge robo fainali tuingie katika nusu fainali. Baadhi ya yale ambayo yalikuwa yameangaziwa katika gazeti zetu. Please consider to give me your subscription and a like. Thank you. Have a lovely Sunday.